Na Mungu Baba Mwenyezi. Kwa sifa na utukufu wa jina lako, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lako takatifu. E Bwana, utazame kwa wema mtumishi wako Hellen ambaye kwa ajili yake tunakutolea sadaka hii safi. Tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa njia ya ibada hii ya upatanisho yastahili ufufuko wa uzima kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu. Tunakushukuru e Bwana Baba mwema, kwa njia ya mwanao Yesu Kristo alikufa msalabani ili akatuokoe kutoka dhambi. Kwa hiyo sisi pamoja na umati wa watakatifu tunatangaza utukufu wako tukisema kwa furaha. E Bwana kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari yake katika mateso, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Tangaze fumbo la imani.
Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, likamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu Francis na askofu wetu Yosefu na wakilelo wote na hao ambao wako hapa mbele yako wanahitaji baraka zako. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi zote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama Mungu, Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wenye heri na watakatifu wote waliotukupendeza tangu kale, tayari kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo, kwa njia yake pamoja naye ndani yake, Ee Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, napata heshima na utukufu wote milele na milele. Sasa kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na kufuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe nasi waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa amani maisha mema, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Pende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, naishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe daima nanyi. Amani ya Kristo. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, tujalie amani. Wapenzi, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Bwana. E Bwana, sistahili uingie kwangu, mwili na damu ya Kristo tulinde, tuletee uzima wa milele.
Sara yogotorigwa sawa nontorie nyore komoni obuya Maria baba onsabere malaika ono omwanchi ankobe gochia ase altari ya Nyasaye. Sara yogwancha sawa namanyire ng'a ninyore omobere omotakatifu o Yesu ing'ina amanyinga aye enywe ekiagera aye bieka gwateba bo nanchire aye na enkoro yane yonsi. Sara yogwekeia sawa nengweteba ninche nomosaria omoreu timbwenereti okonyora omobere na amanyinga a Yesu okoba ebibe biane omonguru timbwenereti ng'osoe mwane niotebe eng'ana na omoyo one ng'obwene. Esara yogoikia sawa nengoikia ndokore bionsi ebi nakora ekiagera aye biakobeire naye nomuya kegima korwa gwonsi ngosabete Nyasaye omuya onkwere mambia. Esara yogosasima Yeso Nyasaye omonene one naigure ase altari igoro naetubekire ase ore ngogosasima ande nagwanchire na enkoro yonsi ningorieti na ogwekana oiche ase inde oiche bono inche boronge omuya